Na tutaanza kwa kutanguliza majina yetu.
Kwa majina naitwa Sheikh Kishki.
Kwa majina naitwa Sheikh Amir. Kwa majina naitwa Chaurembo.
Kwa majina naitwa Kaji Mwenyewe.
Kwa majina naitwa Zungu Said.
Kwa majina naitwa Bizu. Kwa majina naitwa Hamida, mamake Mwanamvua.
Kwa majina naitwa Zunde, babake Kishki.
Kwa majina naitwa Zuu, mamake Kishki. Kwa majina naitwa Kimbwembwe. Kwa majina naitwa Isa. Kwa majina naitwa Mwanzele.
Kwa majina naitwa Mwanamvua. Kwa majina naitwa Mwanamtama.
Kwa majina naitwa Bwana Dido, babake Bi Mwanamvua.
Kwa majina naitwa Bwana Kibaba.
Acha mimi niende kwa rafiki yangu akanyagizie mali ambapo nitapata mwanamke mzuri wa kuoa. Hodi! Hodi Kibaba!
Karibu, nani?
Ni mimi bwana. Assalamu alaikum Kibaba.
Wa alaikum salam, karibu kae.
Asante. Waendeleaje huku kwako Kibaba?
Niko salama na nyinyi?
Tuendelea salama. Kibaba, mbona uliniacha mtaani peke yangu?
Nilikuwa natafuta kazi.
Watafuta hela nini?
Ndio.
Haya, kilichonileta hapa kwako si maneno. Nimekuja niagizia mahali ambapo mtapata mwanamke mzuri wa kumuoa. Nataka kuoa, nishachoka kuishi peke yangu bwana.
Wataka mwanamke sampuli gani? Mwenye sura ama mwenye shepu?
Hapo hapo ndugu yangu, nataka mwanamke ana sura ya kuvutia na umbo nzuri na ambaye hanitishi pesa kila wakati. Nikimnyima pesa, yeye amemedi, anacheza kama yeye yani.
Sasa mimi na rafiki yangu aitwa Bwana Dido.
Ndio.
Na msichana wake aitwa Bwana Mvua.
Ndio.
Ya shule la Mshomoroni milango 7.
Weza kunipeleka?
Sawa, twende.
Haya. Hodi.
Karibuni, assalamu alaikum, ahlan wa sahlan wa marhaban.
Asante.
Mke wangu njoo, kuna wageni.
Be, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Vipi hali zenu?
Salama.
Karibuni.
Asante.
Naona mko kimya, kuna shida gani?
Sasa bwana, kilichotuleta hapa kwako ni rafiki yako alisema atafuta mke wa kumwoa. Ndio maana nikamleta hapa kwako.
Subiri kwanza nimwangalie vizuri, simuoni. Oh. Sawa, mimi nimekubali. Mke wangu aonaje hilo?
Naam, nimekubali ila binti yangu ana masharti. Muulize kama atayaweza.
Tayaweza bwana.
Italingana vile atakavyoniambia bwana.
Basi ngoja nikamwite. Binti yangu, kuna mwanaume amekuja yataka kuoa, je, utakubali?
Haya. Naam mama. Naam, takubali ila nina masharti.
Twende ukamwambie.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Vipi hali zenu?
Alhamdulillah.
He, nasikia una jina langu naitwa Mwanzele. Na wewe jina lako? Mimi naitwa Mwanamvua. Hawa hapa ndo wazazi wangu. Sawa, nimefurahi kukufahamu. Mimi ndo mwanaume ambaye niliokuja kuongea na wazazi wako na kama watanikubalia nikuoe. Wazazi wako wamekubali. Sijui kama wewe umekubali. Naam, mimi nimekubali ila nina masharti matano. Utayaweza? Hebu niambie Tafuta mke. Mke wa aina gani? Sio mfupi, sio mrefu, sio mkonde, sio mnono. Sawa, niko na rafiki yangu anaitwa Mzee Dido, anaishi pale chini mlango 7. Je, naweza kupeleka? Twende. Odi.
Karibuni, assalamu alaikum, ahlan wa sahlan wa marhaban. Karibuni sana, ketini chini. Mke wangu njoo, kuna wageni mbaraka.
Asalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Vipi hali zenu?
Salamu.
Karibuni.
Asante. Mzee Dido, nimemleta rafiki yangu hapa, anataka kuwa binti yako. Je, utakubali?
Huyu hapa.
Ndio.
Oh, sawa, mimi nimekubali. Mke wangu, unaonaje?
Nimekubali, ila binti yangu ana masharti. Muulize kama atayaweza.
Utayaweza? Inalingana na masharti.
Basi ngoja nikamuite. Binti yangu, kuna mwanaume amekuja anataka kuoa, je, utakubali?
Naam mama. Naam, takubali ila nina masharti.
Twende basi ukamwambie.
Asalamu alaikum. Wa alaikum salam. Vipi hali zako? Salama. Waitwa nani? Mimi naitwa Mwanamvua Dido. Hao hapa ndo wazazi wangu. Na wewe waitwaje? Mimi naitwa Zungu Said. Nimependa kukufahamu. Sasa mimi nimekuja hapa kwako kuoa. Sasa rafiki yangu akanileta hapa kwako. Je, utanioa? Je, utakubali kuolewa na mimi? Naam, nitakubali ila nina masharti matano. Utayaweza? Inalingana na masharti. Haya, niambie. Sharti la kwanza, usome msahafu mzima kila siku. Ha, Mungu wangu, nitaliweza. Kwani mimi nimeokoka? Sharti la pili. Sharti la pili, ufunge mwaka mzima bila kula. La, sitazimia juu ya njaa jamani. Wewe mwanamke, wataka kunikodesha? Sharti la tatu. Sharti la tatu, uswali msikitini kila kipindi cha swala, hata raka moja isikupite. Ha! Kwani mimi nimekuwa Isudini? Kwa mwanamke, punguza masharti. Sharti la nne, uniheshimu mimi na wazazi wangu, hata siku moja usije kutuinulia mkono. Subhanallah, kwa mwanamke wataka ndoa fitina.
Ina maana ushawatandika wazazi wako?
La, simaanishi hivyo. Sharti la tano. Sharti la tano, unioe mimi na usimlete mwanamke yote ndani ya nyumba. We mwanamke, watupimia sisi wanaume pumzi. Ina maana niko na wewe tu, afadhali tuachane. Rafiki yangu, twende. Mwanamke kitina kama mimi.
Alhamdulillah, alhamdulillah. Wacha niende kwa Sheikh mwenzangu aniagizie penye naweza pata mke. Bismillah tawakkal. Mola, nakuomba ninapokwenda kwa rafiki yangu utakabalie mambo yangu. Hodi.
Nani karibu?
Mimi Sheikh mwenzako.
Asalamu alaikum.
Wa alaikum salam, wa alaikum salam.
Keti chini. Nini kikuleta hapa?
Ah, Sheikh, nilikuwa nataka uniagizie mke, je, naweza mpata?
Ndio waweza mpata.
Wapi?
Nina rafiki yangu aitwa Mzee Dido. Je, utakubali nipeleke huko?
Ana binti yetu Mwanamvua.
Mwanamvua.
Ah, hiyo mbaraka.
Ndio.
Twende. Hodi.
Karibuni, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Mke wangu njoo, kuna wageni.
Asalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Karibuni.
Naona mko kimya, kuna nini?
Nimemleta rafiki yangu anataka kumwoa binti yako. Je, utakubali amuoe?
Kwanza yuaitwa nani?
Waitwa Sheikh Kishki.
Sawa, nimekubali. Mke wangu alionaje hilo?
Mimi nimekubali, ila binti yangu ana masharti. Utayaweza?
Tategemea inshallah.
Haya basi ngoja nikamwite. Binti yangu, kuna mwanaume amekuja yatakuwa, je, utakubali?
Naam mama. Naam, takubali ila nina masharti yale yale matano.
Twende basi kamwambie.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Vipi hali yako?
Salama, je Unaitwa nani?
Mimi naitwa Mwanamvua, na wewe waitwaje?
Mi Sheikh. Nakuja hapa nataka kuoa, je, utakubali?
Naam, takubali, ila nina masharti matano, utayaweza?
Haya, la kwanza.
Sharti la kwanza, usome msahafu mzima kila siku.
Naam, ndio nitasoma, wala usiwe na hofu.
Sharti la pili, ufunge mwaka mzima bila kula.
Nitafunga wala usijali.
Sharti la tatu, usali msikitini kila kipindi cha swala, hata rakaa moja isikupite.
Naam, ndio. Mwanamke mkali, lakini nitakupenda vile vile. Sharti la nne,
Sharti la nne, uniheshimu mimi na wazazi wangu, hata siku moja usije kutuinulia mkono.
wala usiwe na hofu. Mtume atuambia wazazi wetu wawili tuheshimu. Siwezi waunulia mkono, siwezani na adhabu ya moto.
Sharti la tano, unioe mimi na usimlete mwanamke yote ndani ya nyumba.
Kwa wanawake wawili mbala, hiyo ni fitna, siwezi.
Alhamdulillah, Mwenyezi Mungu umenipa mwanaume mzuri ambaye nilikuwa namtaka.
Alhamdulillah, shukrani Mwenyezi Mungu, ninampata mwanamke niliyemtaka.
Hongera Bwana Kishki, umepata mke. Na kuomba mtunze vizuri. Hiki ni kipenzi changu, unanielewa?
Naam, nimekuelewa.
Awe kama mboni ya macho yako.
Hodi.
Karibu. Ni nani?
Ni mimi mwanao Sheikh Kishki.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Karibu keni.
Naam. Vipi yako hali?
Salama. Na yako?
Yangu iko sawa. Mama, kilicholeta hapa alikuwa na habari njema za kukupa.
Habari gani?
Nimempata mke.
Mke, una hakika umempata mke unayempenda?
Naam mama, ni mke ninayempenda.
Haya. Haya mwanangu, kama umepata chaguo lako tutaanza matayarisho ya harusi.
Shukran baba, nashukuru. Haya, acha sisi tuondoke.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam. Haya.
Mwanamvua, nikuja kukuuliza kwamba hii harusi inayoandaliwa ni ya kulazimishwa au ni kwa hiari yako? Ni kwa hiari yako. Haya, shukran.
Haya mke wangu, twende tukapeleke posa.
Assalamu alaikum. Karibuni sana.
Ah, mbona unamkumbatia mke wangu?
Samani sana, sikuwa na sawa.
Usirudie tena.
Mume wangu usirudie tena, pia mimi nasikia wivu.
Haya basi yaishe.
Haya, tumekuja hapa kuleta posa ya mwanetu Sheikh Kishki aliyekuja hapa kuleta kuzungumza na binti yenu waoane.
Wasemaje?
Nimesema tumekuja hapa kuleta posa ya mwana wetu Sheikh Kishki aliyekuja hapa akazungumza na binti yenu waoane.
Oh, sawa.
Haya. Haya ndo hizi hapa.
Subiri kwanza nifute mikono yangu, wajua pesa zimeharibika kama waliodaku. Haya, nipe. Ah, shukrani. Na mkaja mama uko wapi?
Ndo huu hapa.
Shukran.
Haya, si tutaondoka.
Asalamu alaikum bwana kazi.
Alaikum salam.
Ni siku nyingi sijakuona, upo?
Nipo. Nini kilichokuleta?
Nimekuja hapa ili umuozeshe huyu bwana Kishki binti yangu Mwanamvua.
Bismillahirrahmanirrahim. Wassalatu wassalam ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Ewe Sheikh Kishki, nakuozesha wewe kama alivyoamrisha Mwenyezi Mungu, mshikamane kwa wema na pakitokea sababu yoyote ya kuachana muachane kwa wema. Ewe Sheikh Kishki, nakuozesha Mwanamvua binti Dido kwa mahari kama ile mliosikizana. Ewe Sheikh Kishki, nakuozesha wewe Mwanamvua binti Dido kwa idhini ya walii wako. Sasa rudia baada yangu. Mimi Sheikh Kishki nimekubali kumwoa Mwanamvua binti Dido
Mimi Sheikh Kishki nimekubali kumwoa Mwanamvua binti Dido
kwa mahari kama ile tuliyosikizana.
kwa mahari kama ile tulisikizana.
Sasa Sheikh Kishki, Mwanamvua binti Dido ni mkeo na yuko chini ya amri zako.
Barakallahu lakum. Ala. Ala. Kuna tabaruk. Kuna tabaruk bwana. Sio taarabu. Taarabu mbali.
Haya, wacha mimi niende kwa mke wangu. Da, nimechoka. Hodi mke wangu. Hodi mke wangu. Hodi mke wangu. Jamani, kwani nitoka tena? Ah, mke wangu huko kubisha kwetu mketi hapa. Haya, assalamu alaikum mke wangu. Assalamu alaikum mke wangu. Assalamu alaikum mke wangu. Nini? Mbona umenuna? Kuna nini?
Mwanaume wewe, nilikupa yako masharti matano, hakuna hata moja ulilotimiza. Kwa nini? Haya, mwanaume wewe Sheikh Kishki, sasa twende kwa kazi. Talaka yangu utatoa.
Mke wangu pole pole, sifiki hapo, nakupenda, nisikize.
Sitaki kukusikiza, nimechoka. Twende kwa kazi. Haya, twende.
Haya, twende.
Assalamu alaikum.
Waalaikum salam. Mwanamvua, kulikoni? Mbona una hasira kiasi hiki? Kunani?
Bwana kazi, wewe ndio unatufungisha ndoa, mimi na wewe Sheikh Kishki. Nikampa yangu masharti matano, hakuna hata moja aliyotimiza. Kwa nini?
Sheikh Kishki, kama alivyosema mkeo, analeta malalamishi kwamba alikupa masharti matano na hakuna hata moja ulilolitimiza. Kwa nini wamuudhi mkeo? Kumbe ujivalia ngozi ya chui?
Kazi, kama unavyojua na mke wangu alinipa masharti matano. Sharti la kwanza, aliniambia nisome msahafu mzima kila siku. Mimi hapo soma Ikhlasi tatu ambazo kwamba Ambao ukisoma Ikhlasi tatu ni kama umesoma msahafu mzima. Si huwa anasoma mke wangu?
Naam mume wangu, sikujua, wewe hakuniambia.
Haya, sharti la pili, aliniambia nifunge mwaka mzima bila kula. Mimi hufunga mwezi mzima wa Ramadhani na naongeza na sita Shawwal, ambazo kwamba ukizichanganyisha ni kama umefunga mwaka mzima. Si huwa nafunga mke wangu?
Naam mume wangu, basi nisamehe, sitarudia tena.
Haya, sharti la tatu, aliniambia niswali msikitini kila kipindi cha swala, ambao kwamba mimi nikitoka nyumbani ni msikitini, nikitoka msikitini ni nyumbani, hakuna hata raka moja huwa yanipita. Si huwa naswali mke wangu?
Naam, lakini sikuamini.
Haya, sharti la nne, aliniambia niwaheshimu wazazi wake na yeye mwenyewe. Mimi wazazi wake yeye ni wazazi wangu mimi, wazazi wangu mimi ni wazazi wake yeye. Kile tunachokula nyumbani ndicho nakula wao, na kile ninacholeta nyumbani ndicho napeleka kwao. Mimi nawaheshimu wote. Huwa natekeleza hilo mke wangu.
Naam, lakini huo uniambii.
Haya, sharti la tano na la mwisho, aliniambia nimpende yeye tu, wala nisilete mwanamke mwingine nyumbani. Mimi nishakuwa kipofu, simuoni mwingine, yeye tu. Sina mwanamke mwingine, ni yeye. Nikitoka nyumbani ni msikitini, nikitoka msikitini shughuli, nirudi kwake yeye. Mke wangu, si ukweli?
Naam mume wangu, basi nisamehe, sitakutisha tena talaka.
Nazungumza kama kazi. Mwanamvua binti Dido, hiyo tabia yako nayo na wanawake wengi duniani, tena ni wengi kabisa. Hivyo mnavyofanya si vizuri. Mkishawachoka waume zenu ndio mtafuta vijisababu vidogo ndio muachwe. Kisha nisikize vizuri, Mwanamvua binti Dido. Kwanza dhana yako ni mbaya. Mwanamke yeyote akimkimbia mumewe bila kupewa talaka, basi ajue hata akiishi miaka 30, ajue mumewe akikata roho, eda atalikaa bila pingamizi yoyote. Na vile vile mwanamke yoyote akiolewa na mwanamume mwingine juu ya ndoa, basi ajue hapo hapana ndoa, ni madhambi matupu na ni laana mbele ya Allah. Enyi mashehe mliohudhuria, mnapoanza kuoza wanawake walioachwa na waume zao, sharti la pili waonyeshe talaka, kwani wanawake wengi leo hii wanaolewa juu ya ndoa hata kama ni ndoa tano. Hakika mwanamke yoyote anayefanya jambo kama hili ajue afanya madhambi matupu. Haya, nendeni mkiishi kama mume na mke. Mwanamvua asiletewe nyotako tena.
Haya, baba zangu, mama zangu, nataka tuelewane kitu kimoja. Mwanamke kumwitisha mumewe talaka ni vibaya sana. Mwenyezi Mungu hapendi wanawake wenye kuitisha wanaume wao talaka bila sababu zozote za msingi. Hiyo ni vibaya, Mwenyezi Mungu hapendi. Nanyi baba zangu, ni vibaya kumpa mkewe talaka bila sababu yote ya msingi. Mwenyezi Mungu halipendi hilo, yalichukia tena sana. Na pia Mwenyezi Mungu yachukia wanaume wenye kuwapa wake zao talaka bila sababu zozote za msingi. Basi ukifanya hivyo utaingia katika hasira za Mwenyezi Mungu na maangamivu. Wanatamthilia oye! Wanatamthilia oye!
Oye!
Hal yastawi alladhina ya'lamuna walladhina la ya'lamun? Je, wanalingana wale wanaojua na wale wasiojua?
La, la, la yastawi, hawalingani.
Enyi mliohudhuria, ijapokuwa tumezungumza maneno ya uchungu, lakini Mtume yasema kulil haqa, semeni ukweli walau kana murra, ijapokuwa ni uchungu. Wa hadha, salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Bila kuharibu wakati inshallah. Wewe watu tunyamaze, nyamaze, tulia. Tulia, tulia, tumalizia, malizia. Waje waliohudhuria wageni wetu inshallah, wazee, mama zetu. Sasa hii tunamalizia hafla yetu na kasida. Kasida ambayo kwamba tutasoma nao wanafunzi wa Najahi. Kasida ambayo kwamba inshallah Ni kuhusu najahi yetu. Kwa hivyo baada ya kasida inshallah tunaingia katika awamu ya pili inshallah.